Leo hii ndoa nyingi zimeweza kuvunjika, majirani wanakaa kwa ploti moja, manyumba zimeangaliliana, lakini wanapoamka asubuhi hakuna anayemsalamia mwenzake. Kwa sababu gani? Kwa sababu wamekosa upendo. Wakati Biblia inasema ya kwamba tupendane sisi kwa sisi, maana upendo unatoka kwa Mungu na asiyependa hakuzaliwa na Mungu. Basi ni jioni njema sana, ningependa sana kuwakaribisha wote kwa jina la Yesu Kristo wakati tunapoanza kipindi yetu ambayo ni mahubiri ya siku ya leo. Na hivyo basi, ikiwa sauti inakufikia, unakaribishwa sana ili tuweze kuanza pamoja, ili Mungu aweze kutubariki kwa pamoja. Na siku ya leo ni siku yetu ya tatu kusimama hapa, na Mungu akitujalia siku ya Ijumaa ndio itakuwa siku yetu ya mwisho. Na hivyo basi tunakuomba usije ukapitwa na maneno ambayo tunazungumzia, na pia tunawapenda ndiposa tukakuja hapa, maana kama tungewapenda hata hatungewaletea habari hizi. Na hivyo basi tunawapenda, ndio unaona tumeacha hata shughuli zetu, tumeacha kazi zetu ili tuweze kuwahusisha pia kwa mambo ya Mwenyezi Mungu. Na hivyo basi unakaribishwa na kalamu na karatasi ili kuweza kuandika yale ambayo tunazungumzia. Na siku ya leo tutazungumzia kuhusiana na jambo ambayo inaitwa ubatizo. Ubatizo upi? Ni ubatizo wa kweli. Tutakapomaliza jambo hilo, baadaye kuna mtumishi ataanza kuzungumzia kuhusiana na manabii wa uongo za siku za mwisho. Alafu mwisho wake tutamalizia kwenye picha hizi ambayo unaona ambayo tumebeba ni picha za unabii ambayo ziko ndani ya Biblia yako. Na kama uko na Biblia unakaribishwa pia uweze karibia na Biblia yako ili tunaposoma nao usome pamoja nasi, ili usije ukasema ya kwamba tunasoma maneno yetu. Basi siku ya leo Mungu ana upendo kwenyu, ndiposa akawaletea habari hizi ambayo tunazungumzia. Sasa sisi ni Wakristo ambao tunatumia Biblia, maana Biblia Mungu ameweza kutupatia ili kuweza kutufundisha na kutuongoza. Jana nikawasomea kitabu kinaitwa Timotheo wa pili 3 mstari wa 16. Biblia inasema ya kwamba kila andiko lenye pumzi ya Mungu lafaa kwa mafundisho, kuwaongoza na kuweza kuwaonya. Sasa chenye tunatumia sisi ni kitabu ambacho kinaitwa Biblia. Na kando na Biblia pia kuna vitabu vingine ambavyo tumebeba. Na hizo vitabu ambavyo tumebeba tumesoma ndani na tukaona ya kwamba zinapotosha watu, zinapotosha watu. Kuna vitabu hapo ambayo makanisa mengi leo hii ukichunguza na uweze kusoma pamoja na wao utapata chenye wanaamini si chenye kiko ndani ya Biblia, bali wameandika vitabu ndogo ndogo. Ukienda kanisa ambayo inaitwa Katoliki, Katoliki wako na kitabu chao kinaitwa Katekisimu. Ukienda kanisa ambayo inaitwa Jeshi la Wokovu, na wao nao wako nao yao. Ukienda kwa Waislamu, Waislamu nao wako nazo. Ukienda kwa Wasabato nao utapata wako nao zao. Lakini Mungu anataka tuache hizo vitabu tukasome Biblia, lakini watu wamekataa kusoma Biblia. Ndio naona wakatunga vitabu vyao ndogo ndogo, na tutasoma zote hadharani. Kwanza Mungu ndani ya Biblia anasemaje? Mwalimu wangu, hebu nipe kitabu kinaitwa Isaya 34 mstari wa 16, usikie Biblia inavyosema katika maandiko matakatifu ya Mwenyezi Mungu. Mungu anatuamrisha nini ndani ya maandiko matakatifu? Hebu soma andiko inasemaje?
Tafuteni katika kitabu cha Bwana,
Sasa Mungu anaamurisha watu wote ya kwamba watafute kwenye kitabu cha Bwana.
Mukasome.
Mungu anataka watu wote wasome kitabu cha Bwana.
Hapana katika hao wote
Hakuna katika hao wote
atakayekosa kuwapo.
atakayekosa kuwapo.
Hapana mmoja
Hakuna hata mmoja
atakayemkosa mwenzake.
Lakini leo hii watu wamekosana, lakini Biblia inasema tutafute kwenye kitabu cha Bwana tukasome. Hakuna atakayekosa kuwapo na hakuna atakayekosa mwenzake. Lakini saa hii watu wamekosana, ndio unaona makanisa ni nyingi. Na jambo hili halijaanza leo, ilikuweko tangu zamani. Ukisoma historia ya wana wa Israeli, Waisraeli walifika mahali wakamsahau Mungu wao, wakamwacha Mungu wao. Walipomwacha Mungu wao, Mungu aliwatuma manabii Kuwaonya na kuwarudisha katika njia za Bwana. Na binafsi tunaposoma Biblia, kuna jambo ambalo nilisoma kwenye Biblia, na hilo jambo mimi niliogopa sana, mwalimu wangu. Kwanza Biblia hii, wakati Mungu alipotumana manabii wake kuonya Waisraeli, alionya. Mungu anasema aliamka asubuhi na mapema ili kuonya, lakini wao walikataa. Hebu nipe kitabu kinaitwa Mambo ya Nyakati wa Pili, Mambo ya Nyakati wa Pili 36 mstari wake ni wa 15 na 16. Mungu anasema aliamka asubuhi na mapema kuwaonya watu wake, lakini wale watu mwisho waliwapiga wale manabii wa kuwadharau na kisha wakawafukuza. 36 mstari wa 15 kitabu cha Mambo ya Nyakati wa Pili inasemaje?
Inasema hivi: Na Bwana, naye Bwana Mungu wa baba zao akatuma kwao kwa mikono ya wajumbe wake,
Mungu anasemaje? Na Bwana, naye Bwana Mungu wa baba zao, hawa ni Waisraeli, Mungu akatuma kwao kwa mikono ya wajumbe wake.
akiondoka mapema
Ati Mungu alikuwa anaondoka mapema na kutumana, kwa sababu kumbe Mungu ni Mungu wa huruma, akatumana manabii kwa sababu aliwahurumia watu wake na makao yake.
na kutuma, kwa sababu aliwahurumia watu wake na makao yake.
Teremka chini.
Inasema lakini waliwadhihaki wajumbe wa Mungu
Lakini hao watu ati walikataa wajumbe wa Mungu na kudharau maneno ya Mungu
na kuyadharau maneno yake na kuwacheka manabii wake,
na kuwacheka manabii wa Mungu.
hata ilipozidi ghadhabu ya Bwana juu ya watu wake.
Unaona, huyo ni Mungu ndani ya Biblia. Anasema ya kwamba Waisraeli walipotenda dhambi, Mungu akatumana manabii wake asubuhi na mapema kuwaonya, mrudini katika njia za Bwana. Lakini wale manabii waliwacheka, waliwadharau. Kwa sababu gani? Wao manabii walipokuja, walikuja kuita watu wakuja katika njia za kweli, lakini watu walikataa. Ndio naona nabii mmoja anaitwa Yeremia. Hebu nipe Yeremia 6 mstari wa 16. Yeremia 6 mstari wa 16. Mungu akatuma nabii mmoja anaitwa Yeremia, akamwambia Yeremia, enda simama kwa milango, kwa barabara, njia panda, kama roundabout kama hii. Akamwambia Yeremia, enda usimama kwenye barabara, uambie watu ya kwamba warudi katika mapito ya zamani. Lakini wale watu walimwambia Yeremia, sisi hatutaki hizo mapito, waje tukae kwenye mapito zetu. Hata leo hii ni sawa na leo hii. Soma andiko linasemaje?
Yeremia 6:16.
Barikiwa.
Bwana asema hivi:
Sasa Mungu anamwambia hivi,
simama katika njia kuu,
Mungu anamwambia Yeremia, simama katika njia kuu, mkaone na mkaulize.
mkaone na mkaulize habari za mapito ya zamani.
Sasa Mungu anamwambia Yeremia, ambia wana wa Israeli wasimame katika njia kuu, waulize mapito ya zamani. Wakasemaje?
Wakasema hivi, hii wapi mkaulizana habari za mapito ya zamani, hii wapi njia iliyo njema?
Wakasema, hii wapi njia iliyo njema?
Mkaenda katika njia hiyo,
Mkaenda katika njia hiyo,
nanyi mtapata raha katika nafsi zenu.
nanyi mtapata raha katika nafsi zenu.
Walakini walisema, hatutaki kwenda katika njia hiyo.
Walakini walisemaje? Kumbe walikataa kwenda katika, watu wakakataa kwenda katika njia hiyo.
Njia hiyo.
Wakati Mungu amewambia sasa, simama katika njia panda, mkauliza mapito ya zamani, wale watu wakakataa, wakasema sisi hatutaki hizo mapito, wakakataa kabisa. Sasa walipokataa, Mungu akatuma Yeremia akamwambia, kwa sababu wamekataa, enda simama kwa milango ya hekalu, enda simama kwa milango ya hekalu, wale uambie wale wanaoingia na wale ambao wanatoka. Inasemaje? Hebu nipe kitabu cha Yeremia 7 mstari wake ni wa 17, mstari wake ni wa kwanza. 7 mstari wa kwanza.
Neno hili ndilo alilomjia Yeremia
Neno hili ndilo lililomjia Yeremia ikisemaje?
kwa kutoka kwa Bwana kusema, simama langoni pa nyumba ya Bwana,
Ndiyo. Mungu akamwambia Yeremia, hawa watu wamekataa kunisikiliza, enda usimame katika mlango wa nyumba ya Bwana
ukatangaze hapo neno hili ukisema, sikilizeni neno la Bwana
utangaze neno hili hapo. Ukisemaje? Sikiliza wewe neno la Bwana, nyinyi yote wa Yuda
ninyi nyote wa Yuda mnaoingia katika mlango haya
mnaoingia katika mlango haya ili kumwabudu Bwana.
ili kumwabudu Bwana. Bwana wa majeshi, Mungu wa Israeli, asema hivi: tengenezeni njia zenu.
Bwana wa majeshi anasemaje? Ndiyo. Sasa Mungu akamwambia Yeremia, enda simama kwa mlango ya hekalu. Akamwambia, ambia watu wanaoingia hekaluni, tengenezeni njia Lakini saa hii huwezi pata mhubiri amesimama kwa mlango ya kanisa, ni kanisa ya mtu, ati anaambia watu tengenezeni njia zenu. Hakuna. Lakini manabii wenye walikuwa zamani, Mungu alikuwa anawatuma mpaka kwa milango ya kanisa, anawaambia nyinyi mnaoingia kanisani na mnaotoka mkisema mnaenda kumwabudu Mungu, Mungu anasema tengenezeni njia zenu. Lakini wale watu wa kanisa wale walevi, hawa wanakunywa pombe, hawa wenye wanavuta sigara, hawa hawana tatizo. Hata ukiambia hawa dhambi zao, wanajua kwamba kunywa pombe ni dhambi, hawana shida. Lakini kuna walevi wa kanisani. Enda waambie hawa walevi wa kanisani, taja dhambi ya kanisa, utakuwa adui. Lakini mtu mwenye anajiuza, ndio wale makabo wenye wanajiuza kule laini moja, hata uenda hapo usimame laini moja jioni, enda waambie nyinyi makaba mnaojiuza, Mungu anasema tengenezeni njia zenu. Hao wote watabadilika, watasema tunajua tunakosea. Lakini enda simama kwa mlango ya kanisa, ambia watu wenye wanaingia kanisani, tengenezeni njia zenu, msivae miniskirt, msipake la wanja, wanawake wasivae kama wanaume, wasivae longi, mtakosana na wao. Lakini wale ambao wasiomjua Mungu wanajua hiyo ni dhambi. Sasa baadaye hawa manabii walipotumwa na Mungu walifanywaje? Waebrania 11:36, Biblia inasemaje? 11:36, kitabu cha Waebrania.
Waebrania 11:36 nasema hivi, wengine walijaribiwa kwa dhihaka
Ndio. Inasemaje? Ati Mungu ati baada ya kutuma manabii walijaribiwa kwa dhihaka, wengine hata wakapigwa, wengine wakafungwa, wengine wakatupwa gerezani, wengine hata walipigwa kwa mawe, wengine wakachinjwa kwa misimeno, wengine wakajaribiwa.
na mapigo, naam kwa mafungo na kutiwa gerezani. Walipigwa kwa mawe, walikatwa kwa misimeno, walijaribiwa, waliuawa kwa upanga.
Unaona, hawa ni manabii ambao Mungu aliwatuma, waliuawa wakateswa, na wenye waliwaua ni watu ambao wanadai wanamjua Mungu. Hakuna siku utapata mvuta bangi unamhubiria alafu akakashirika kwenda polisi, hakuna siku. Lakini ukipata mtu mwenye anaenda polisi ama mwenye amekashirika, ujue huyo ni mtu wa kanisa. Sasa Mungu anatuambia hivi ndani ya Biblia ya kwamba, hebu nipatie kitabu kinaitwa Ezekieli 3:11. 3:11 Ezekieli. Biblia inasemaje? Mungu alipotuma manabii si kama wa saa hii akina Kanyari wanadanganya watu, panda mbegu, naona ukiinuliwa, naona konteina ikitoka China, naona ukibarikiwa, naona ukifanikiwa. Manabii wa zamani hawakuhubiri hivyo. Hakuna nabii mwenye alihubiria watu atitoa ubarikiwe. Kwani unaonga Mungu? Unaonga Mungu atitoa ubarikiwe? Watu ambao wanatoa ni wenye wamebarikiwa, hatutoi ndio tubarikiwe. Wewe ai, nani aliwaambia tunatoa ndio ubarikiwe? Kwani Mungu amekosa nini ndio muonge? Mungu amekosa nini? Amepungukiwa na nini? Sasa wahubiri wa saa hii wametumia technique ya kudanganya watu, wachungaji wa uongo. Lakini sikia hao manabii wa Biblia walisemaje? Mwalimu wangu soma andiko inasemaje?
3:16 Ezekieli 11.
3:11 inasemaje?
Haya, enenda wafikie watu hawa
Haya wewe Ezekieli, Mungu anaambia Ezekieli, wewe enda ufikie watu hawa waliohamishwa,
waliohamishwa kwa wana wako, kwa watu wako, ukasema nao na kuambia,
ndio uambie hawa watu kama leo hivi vile tunawaambia,
Bwana Mungu asema hivi, kwamba watasikia,
Mwana Mungu anasema hivi, ati kwamba watafanyaje?
watasikia au kwamba hawatasikia.
Kwamba watasikia ama kwamba watasikia. Naona Mungu anasema uambie wasikie, wasiposikia, lakini uambie. Ukiona mhubiri mwenye ambie watu makosa yao, huyo si mhubiri wa kweli. Kwa sababu gani? Soma hapo 18, 3:18.
Niambiapo mtu mbaya
Ati nimwambiapo mtu mubaya,
hakika utakufa, wewe usimpe maonyo
hakika utakufa. Lakini wewe mhubiri ukataa kumupatia maonyo,
wala usemi na huyo mtu mbaya
lakini huyo mtu mbaya usemi na yeye ili kumuonya,
ili kumuonya, kusudi aache njia yake mbaya na kujiokoa roho yake.
ili aache njia yake mbaya na kuokoa roho yake.
Mtu yule mbaya
Ati Mungu anasema wahubiri wote, Huyo mtu mbaya
atakufa katika uovu wake,
atakapokufa katika uovu wake.
lakini damu yake, lakini damu yake, lakini damu yake nitaitaka mkononi mwako.
Rudia tena, rudia tena. Ndiyo. Kumbe mtu akifa kwenye dhambi zake na mhubiri amenyamaza, wakati wa hukumu Mungu atataka damu yake juu ya nani?
Huyo mtu.
Kama akina Kanyari wameua watu wengi. Sasa hiyo ni kitu ambayo Mungu anaamurisha. Ukiona mtu mbaya anatenda mambo mabaya na unakataa kumuonya, huyo mtu akifa katika matendo yake, Mungu atataka damu yake kwako. Sisi leo hii tumenawa mikono, tumewaambia watu makosa yao na dhambi zao, wasipotubu ole wao. Wanawake, wazee kwa vijana, msipotubu shida zenu. Tushanawa mikono. Sasa ndani ya Biblia leo hii tuingie ndani ya Biblia, tuulize Mungu ndani ya Biblia, ubatizo upi ni ubatizo wa kweli? Kwanza hiyo ndio mada yetu. Sasa nimetoka huko kwingine. Sasa tuingie kwenye mada yetu. Ndani ya Biblia ubatizo upi ni ubatizo wa kweli? Sasa hivi tumesimama hapa, kuna makanisa nyingi na imani nyingi. Kuna imani ambayo inaitwa Uislamu. Uislamu haukubali ubatizo, haukubali. Kuna wale ambao wanaitwa WSDA, nikiwa mmoja wao, wa Sabato. Wao wanaamini ya kuwa ubatizo ni wa maji mengi kwenye mtoni. Na kuna wale ambao wanaitwa Jeshi la Wokovu. Hao Jeshi la Wokovu hawapeleki watu kwa maji, hao wanakubatiza ukiwa nyuma ya bendera, wanakubatiza kwa bendera. Haya, kuna wengine wanaitwa Wakatoliki. Wakatoliki nao wananyunyuzia watu maji, wananyunyuzia watu maji. Na ukiuliza Jeshi la Wokovu, uulize Msabato, uulize Mkatoliki, nyinyi watu wote mnasoma kitabu gani? Watakwambia Biblia. Kwa nini mnasoma Biblia wakati ubatizo yenu si moja? Mimi nataka niulize Mungu ndani ya Biblia. Wewe Mungu ndani ya Biblia unajua ubatizo ngapi kulingana na maandiko matakatifu ndio tuweze kufuata ubatizo huo? Waefeso 4 mstari wake ni wa 5, inasemaje? 4:5 Waefeso. Soma andiko nini?
Bwana mmoja, imani moja, ubatizo moja.
Ati Bwana mmoja na imani ni moja. Rudia tena.
Bwana mmoja, imani moja, ubatizo moja, ubatizo moja, ubatizo moja, ubatizo mmoja,
Bwana mmoja, imani moja. Ati nini? Ati nini? Ati nini? Kumbe ndani ya Biblia ubatizo ni ngapi?
moja.
Sasa tunauliza, ni ya Jeshi la Wokovu, ni ya Wasabato ama ni ya Wakatoliki? Na kuna wengine wahubiri wengine wamekuja juzi. Kuna mhubiri alikuja juzi, akaja ako na kanisa, akaja akafungua kanisa, na baada ya kufungua kanisa akachukua ile tangi ya maji, akaweka maji kwa tangi ndani, alafu akatoa akavua manguo zote akaingia kwa tangi kanisani. Alipoingia kanisani akaambia washirika, Jumapili mkuje na vikombe, tutakuwa na ubatizo wa maji. Ile maji yenye ameingia ndani alikuwa akichota anawapatia washiriki wanakunywa. Ukikunywa kombe moja ati umebatizwa na mtu ameogea maji, alafu wewe unaenda kunywa. Na si kwamba iko mbali, ni hapa hapa tu. Sasa leo hii watu wamedanganywa. Na kuna wengine wanaruka moto, wanahakisha moto kubwa kabisa. Baada ya kuhakisha moto, unapita ndani ya moto chibup, unasema kwamba hawa ni Wakorino. Wanasema kwamba sasa umebatizwa. Na kuna wengine kanisa iko hapa stadium, wanasalimiana kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Ukisalimia mwenzako na kukaririshwa Biblia, wewe tayari umebatizwa. Haya, sasa haya yote ni ubatizo. Sasa Mungu ametuambia ubatizo ni mmoja. Na sasa tunauliza, mwenye tunastahili tujifundishe na yeye anaitwaje? Mwalimu wangu, nipe kitabu kinaitwa Mathayo 11:29.
Ndio.
Wanadamu wote wanastahili kujifundisha kwa Yesu. Ukiona kanisa yako haifuati vile Yesu alisema, hiyo si kanisa ya Yesu na si kanisa la Mungu. Sasa tuulize Yesu, wewe, sisi tunastahili tujifundishe kwa nani? Soma andiko inasemaje?
Jitieni nira yangu
Sasa Yesu anasema tutitie nira yake, tujifundishe kwa nani?
mujifunze kwangu. Kwake, kwa Yesu.
Tujifundishe kwa nani? Sasa tutamuuliza Yesu, wewe Yesu ulibatizwa kwa kunyunyuzia maji kama Wakatoliki? Ama wewe Yesu ulibatizwa kwa kuruka bendera kama jeshi la wokovu? Ama ulipelekwa mtoni? Tuulize Yesu, maana Yesu anasema tumfuate yeye. Isitoshe hiyo, hebu nipe Petro wa kwanza 2:21. Yesu anasema nimewapa kielelezo, mfuate nyayo zangu. Tunastahili tufuate nyayo ya Yesu. Soma andiko linasemaje? Petro wa kwanza 2:22.
Inasema hivi, kwa sababu ndio mlioitiwa,
Ndiyo, kwa sababu ndio tulioitiwa,
maana Kristo naye aliteswa kwa ajili yenu,
kwa sababu Yesu aliteswa kwa ajili yetu, akatuachia kielelezo.
akawaachia kielelezo, mufuate nyayo zake.
Kumbe inastahili tufuate nyayo za nani?
Ya Yesu, kwa Yesu.
Na tujifundishe kwa nani? Tuulize Yesu, wewe ulibatizwaje? Yohana Mathayo 3 mstari wa 13 mpaka 17. Soma inasemaje?
Wakati huo Yesu akaja kutoka Galilaya
Wakati huo Yesu akakuja kutoka Galilaya.
mpaka Yordani kwa Yohana ili abatizwe.
Ati Yesu alitoka Galilaya mpaka Yordani. Yordani ni kwa mto, mtoni. Akaenda ili abatizwe na Yohana.
Lakini Yohana alitaka kumzuia akisema,
Lakini Yohana akataka kumzuia akisema, mimi Yesu nahitaji kubatizwa na wewe, nawe Yesu waja kwangu?
mimi nahitaji kubatizwa na wewe, wewe waja kwangu? Yesu akajibu akamwambia, kubali hivi sasa, kwa kuwa ndivyo ipasavyo kutimiza haki yote.
Yesu akajibu akamwambia, kubali hivi sasa Yohana. Kumbe ubatizo ni kutimiza nini?
Haki yote.
Tuuliza, Yohana alikubali kumbatiza Yesu? Teremka.
Basi akakubali.
Yohana akakubali.
Naye Yesu alipokwisha kubatizwa,
Ati sasa Yesu alipokwisha kubatizwa,
mara akapanda kutoka majini.
rudia tena.
Mara akapanda kutoka majini.
Ati Yesu akapanda kutoka wapi?
Majini.
Kumaanisha alikuwa ndani ya nini?
Maji ndani ya maji.
Alikuwa ndani ya nini? Tunauliza, ubatizo maana yake nini? Wakolosai 2 mstari wa 12. Yesu alikuwa ndani ya maji na tena alienda mtoni. Sasa nyinyi mnaobatiza watu kanisani na kunyunyizia watu maji, mtuambie mlitoa wapi? Ndani ya Biblia mlitoa wapi? Soma andiko inasemaje?
Wakolosai 2:12.
Maana ubatizo ni nini?
Mkazikwa pamoja naye katika ubatizo,
Tukazikwa pamoja naye katika ubatizo.
na katika huo mkafufuliwa pamoja naye
Kumbe ubatizo ni kuzikwa pamoja na nani?
na Kristo.
Na unapozikwa, unapofufuliwa, umefufuliwa na nani?
Pamoja na Kristo
Kumbe ubatizo maana yake ni kufanyaje?
ni kuzikwa na kufufuka.
Na kufanyaje? Hiyo ndio maana ya ubatizo, unazikwa ndani ya maji na kutoka ndani ya maji. Tunauliza, ndani ya Biblia kuna watu ambao walibatizwa kwenye maji mengi. Mwalimu wangu, nipe kitabu kinaitwa Yohana 3 mstari wake ni wa 22. Yohana 3:22 inasemaje?
Yohana 3:22.
Tunauliza wale ambao walijifunza kwa Yesu, walienda kubatizwa wapi? Kwa bendera? Kwa kunyunyuzia maji? Walibatizwa wapi? Soma andiko inasemaje?
Baada ya hayo Yesu na wanafunzi wake walikwenda mpaka nchi ya Uyahudi,
Baada ya hayo Yesu na wanafunzi wake walikwenda mpaka mji wa Wayahudi.
akashinda huko pamoja nao,
Yesu akashinda huko pamoja nao.
akabatiza.
Yesu akabatiza.
Yohana
Rudia tena.
naye alikuwa akibatiza huko Ainoni
Yohana naye alikuwa akibatiza huko Ainoni karibu na Salamu, kwa sababu huko Salamu ati kulikuwa na nini?
karibu na Salamu, kwa sababu huko kulikuwa na maji mengi tele, maji tele,
Kumbe watu wa Mungu walikuwa wanabatizwa penye kuna nini?
maji tele tele, maji.
Kuna maji nini? Ndio wazikwe ndani ya nini? Ukiona kanisa yenye haibatizi watu ndani ya maji, si kanisa la nani?
Sio kanisa la Mungu, la Mungu.
Si kanisa la nani? Sasa tuulize, wao wenyewe wanabatiza watu kwa maji. Kwanza Mungu anasema, hebu nipe Wafilipi 2:4. Mungu anasema tusiangalie mambo yetu wenyewe, tuangalie na mambo ya wengine na tuwakosoe, tusiangalie na tunyamaze. Sasa kuna watu leo hii wamechukua maji kwa kikombe, akina fadha na mapadri wanachukua maji kwa kikombe wakinyunyuzia watu. Soma andiko inasemaje?
Wafilipi 2:4.
Inasemaje?
Kila mtu asiangalie mambo yake mwenyewe,
Kila mtu asiangalie mambo yake mwenyewe, lakini kila mtu.
bali kila mtu aangalie mambo ya wengine.
Kumbe Yesu ametuambia tuangalie mambo ya nani?
Mambo ya wengine
Kama umekosea tufanyaje?
tuwakosoe.
Tuwarekebishe. Kama umekosea tuwarekebishe. Sasa hapa ndani, hapa meza yetu tuna vitabu yenye tumenunua, na hizo vitabu ndio watu wanaamini, na tutatumia moja tuone.
Wao wanapobatiza wanaambiaje watu? Hebu nipe kitabu cha katekisimu. Ubatizo wanaambianga watu aje? Nipatie ukurasa wa ngapi? 100 ngapi?
69 inasema hivi,
69 inasemaje? Inasemaje? Kwanza nisomee kwenye ngozi.
katekisimu ya maswali na majibu
Katekisimu ya maswali na majibu
inatokana katekisimu ya Katoliki.
inatokana na kanisa gani?
Katoliki
Na kama kuna Mkatoliki hapa mwenye anasema nimedanganya, hakuja tuambie nimedanganya kwa hupi, hakuja tuambie nimedanganya kwa lipi. Sasa nataka usome 61 hiyo inasemaje? Wao wanasemaje?
69 inasema hivi, unampatiza mtu.
Inasemaje? Tunambatiza mtu.
Kwanza inauliza ni swali, unampatizaje mtu?
Inaulizaje? Ehe. Sasa Wakatoliki wanauliza, unambatizaje mtu?
Unampatiza mtu
Jibu, unambatiza mtu
kwa kumwagia maji kichwani, maji kichwani.
ati kwa kumwagia nini? Sasa kama ni Mkatoliki umebatizwa kwa kumwagiwa maji kichwani, si mimi nimesema, ni kitabu chenu. Na kama nimedanganya, na waulizeni nyinyi huwa mnabatiza watu aje? Maana kitabu hicho imesema nyinyi mnafaa mbatizwe kwa kumwagia maji kichwani, lakini Biblia imesema hapana, ubatizo ni wa kwenda mtoni na kuzikwa ndani ya maji. Sasa nao Wakatoliki wakaja wakasema hapana, ubatizo ni wa kunyunyuzia maji. Sasa wakakataa, wakapingana na Biblia. Na Biblia imesemaje? Mwalimu wangu, nipe kitabu kinaitwa Methali.
Ndio
Methali, kitabu cha Methali 30 mstari wa 5 na 6. Biblia inasemaje?
kitabu cha Methali 30 mstari wake wa 6.
Inasemaje?
Barikiwa.
Inasemaje?
Inasema hivi, kila neno la Mungu limehakikishwa,
Ehe. Kila neno la Mungu, kwanza neno la Mungu limehakikishwa.
yeye ni ngao waaminio.
Mungu ni ngao wote wanaomwamini.
Usiongeze neno katika maneno yake,
Mungu amepiga marufuku mwanadamu yeyote mwenye anaishi chini ya jua, uwe mwanaume uwe mwanamke. Mungu amesema usiongeze maneno katika maneno yake, asije akakulaumu ukaonekana huu nani.
asije akakulaumu ukaonekana huu mwongo. Mwongo
Na Yesu alibatizwa kwenye maji mto gani?
mengi. Yordani,
Watu wanapeleka kubatizwa wapi?
Yordani.
Watu wanapeleka kubatizwa kwenye maji mengi. Sasa kwa nini tubatizwe kwenye maji mengi? Mwalimu wangu, Mathayo 11:29 inasemaje?
Ndiyo Mathayo 11:29 inasema hivi,
Inasemaje? Ndiyo. 11:29, nadhani ungekuwa umekariri ndugu yangu.
inasema hivi, jitieni nira yangu
Inasemaje? Yesu anasema tujitie nira yake.
mjifunze kwangu.
Tujifunze kwa nani?
Kwake.
Yesu alimwagiwa maji kwa kichwa.
Hapana, hapana, hakuna.
Yesu alinyunyuziwa maji. Yesu alimwagiwa maji. Alipelekwa wapi?
Yordani,
Akatumbukizwa ndani ya nini?
maji tele,
Na Wakristo wote wanafaa watumbukizwe ndani ya nini?
maji tele,
Ili ujue wewe ni Mkristo lazima upelekwe wapi?
mto.
Na ukiona mtu amekataa mtoni, huyo si kanisa la nani?
Sio kanisa la Mungu, ni kanisa la shetani.
Si kanisa la nani? Hiyo ni Yesu amesema, si mimi. Mimi si kuandika Biblia na Biblia imebaki hivyo. Mimi si kuandika. Sasa tunauliza mwingine, ndani ya Biblia kuna wanafunzi wa Yesu waliobatiza watu kwenye maji mengi, tena kwa kuwatumbukiza ndani ya maji. Kunao? Ya, kitabu cha Matendo ya Mitume 8:36. Kuna mwanafunzi mmoja anaitwa Filipo. Huyu Filipo alikuwa miongoni mwa wanafunzi 12 wa Yesu. Wakati mmoja kuna mzee mmoja Mkushi kutoka Ethiopia alikuwa anatoka Yerusalemu kwenda kuabudu. Alipokuwa anarudi njiani, anasoma kitabu cha nabii Isaya, lakini chenye anasoma hajui. Mungu akamwambia Filipo kwa njia ya Roho Mtakatifu, songee huyu jamaa, enda umfundishe na umpatize. Soma andiko linasemaje? 36.
Inasema hivi, wakawa wakiendelea njiani,
Ndiyo. Filipo na Mkushi wakawa wanaendelea njiani,
wakafika pahali penye maji.
ati wakafika pahali penye maji.
Yule towashi akasema, tazama maji haya, ni nini kinanizuia nisibatizwe?
Yule towashi akasema, tazama maji haya, ni nini kinachonizuia nisibatizwe?
Filipo akasema, ukiamini kwa moyo wako wote
Filipo akamwambia yule mtowashi, ukiamini kwa moyo wako wote inawezekana.
inawezekana. Akajibu akanena, naamini ya kwamba Yesu Kristo ndiyo mwana wa Mungu.
Akajibu akanena, naamini ya kwamba. Kumbe ukiamini Yesu ni mwana wa Mungu unafanyaje? Teremka chini.
Akaamuru ile gari Lisimame,
Filipo akasimamisha ile gari,
wakateremka wote wawili majini,
atu wakateremka wote wawili majini, Filipo na yule towashi, naye akambatiza.
Filipo na yule towashi, naye akambatiza. Kisha walipopanda kutoka majini,
Kisha kama uko na swali kaa hapo. Ninaomba kiti, uniletee kiti hapo. Ninaomba kiti, umpete kakati, keti hapo. Keti hapo. Kiti iko hapo. Keti hapo. Hii mic na mimi natumia. Sasa tumia ile. Keti hapo. Patie na kiti hapo. Kaa hapo tu. Tena usiwe mtu wa hasira. Ukiwa mtu wa hasira ndugu yangu sitakupatia nafasi. Mtu wa Mungu anakuwa mpole na mnyenyekevu. Kwa sababu gani? Haya, kwanza hebu kidogo, habari yako. Habari yako. Haya ndugu yangu, hebu malizia andiko kwanza. Malizia andiko inasemaje? 39 inasemaje?
39 inasema hivi.
Ninaomba kiti moja ikuje pale. Naomba kiti moja. Inasemaje? 39 inasemaje?
39 inasema hivi.
Inasemaje?
Kisha alipopanda kutoka majini,
Kisha alipopanda kutoka majini, kumbe Filipo alibatizwa ndani ya nini?
Roho wa Bwana akamnyakua Filipo ndani ya maji mengi, ya maji,
Ndani ya nini? Na Wakristo wanastahili kubatizwa ndani ya nini?
ndani ya maji,
Ukiona mtu abatizwi ndani ya maji, huyo si nani?
sio wa Mungu.
Si wa Mungu. Sasa watu wote wa Mungu wenye wanakubali Mungu, wenye wanakubali kweli, lazima wapelekwe penye kuna maji. Lazima wapelekwe kwenye kuna maji. Haya, kiti ya maswali ika hapa. Kiti ya maswali ika hapa. Sasa tunauliza Biblia. Wewe Biblia, yule mwenye anastahili kubatizwa ni mtu wa aina gani? Haya, ujambo ndugu yangu.
Sawa, nzuri.
Habari yako?
Nzuri sana.
Mimi naitwa Dan Kembo, wewe unaitwaje?
Madogi.
Madogi. Weka microphone kwa mdomo tusikike vizuri kama mimi. Uko na swali gani ndugu yangu? Kwanza karibu sana kwenye mkutano wa amani wa Injili. Uko na swali gani?
Jana nilikuwa nimekaa pale, mkasikia mkisema, mkaongea mara Waislamu ni
Ndio. Ongea kwa sauti tu watu wakusikie.
si wanasikia ama?
Hawakusikii? Tumia nguvu.
Nasema jana nilikuwa nimekaa pale, nilikuwa nasikia mahubiri yenu.
Wewe ni mwanaume, tumia nguvu. Ndio. Ehe.
Kuongea Waislamu wakasema mara Muhammad si nini, mara si nini.
Ndio. Yeah.
Leo nimesikia mnaongea about ubatizo.
Ndio.
Nataka uniambie, nataka nauliza swali.
Uliza.
Did you Jesus? Yesu akaenda kubatizwa.
Yeah.
Aliambia nani kubatizwa siku gani?
Ataliambia nani kubatiza siku gani? Mpe huyo.
No, sinaongea na wewe.
3:16. Sije na kujibu na Biblia. Mimi najibu watu na Biblia. Soma andiko 3:16. 3:13 kitabu kinaitwa Mathayo. Yesu alibatizwa. Soma inasemaje?
Wakati huo Yesu akaja kutoka Galilaya mpaka Yordani kwa Yohana ili abatizwe.
Ehe. Haya, mpe. Kumbe Yesu mwenyewe ameenda kwa Yohana ili ambatize.
Ilikuwa siku gani?
Siku na tarehe hatujaambiwa, maana Mungu ametuambia chenye hatujui yeye ndiye anajua.
Si ndio? Na mimi naweza jibu kitu.
Ajibu ilikuwa siku gani?
Ndio umesema Yesu alibatizwa kwa maji, maji ya mtoni.
Ndio.
Alafu kuna kanisa fulani amesema Katoliki, si gani?
Ndio. Hao wanabatiza watu kwa kunyunyuzia.
Kwa maji ya mni. But what you call it? Water? Maji ni nini?
Maji ni nini? Si ni maji.
Alafu watu wamebatizwa ama?
Alafu ulikuwa sasa wao maji ni maji.
Maji ni nini?
Ni maji.
Alafu maji ya mtoni na maji ya nini ya majagi.
Sasa tena chenye Yesu.
What do you call it?
Sasa chenye Yesu anataka ni hii ndugu yangu.
Sikia, nauliza swali, what is water?
Kidogo tu. Sasa maji ni maji.
What is water? Can you clarify what is water?
Maji ni maji. Sasa chenye Yesu anataka tujifundishe kwake. Sasa Yesu yeye alipelekwa mtoni, akatumbukia, akazikwa ndani ya
Nani alipeleka Yesu mtoni?
Ye, nani alimpeleka? Alijipeleka.
Alafu
Sasa watu wanastahili wapelekwe mtoni wabatizwe.
yeye Yesu pia, Yesu hakujua na kubatizwa kwa sababu yeye he was following the crowd. Ama ngani?
Ati kwenda kubatizwa.
He was following the crowd ama si alisikia watu wameenda kubatizwa ndio akaenda ama ngani?
Hebu haya, na mtu ya maswali na mwenye elewi, mpatie mic nikujibu.
Nijibu tu swali ama mimi niongee na yeye, wacha niongee kwanza.
Si upatie mic.
Yesu alijua na kubatizwa.
Alienda kwa Yohana abatizwe.
Na sasa mtu yote nikuwa hapa na nasikia watu kubatizwa hata kwa maji hapa hii ya mfereji na nini kubatizwa. Kuna shida.
Sasa ya mfereji Yesu anakataa.
Kwa hiyo basi
Yesu anataka gani mwalimu wangu? Hebu mpatie huyu Yohana 3, hebu nipe kidogo tu.
alafu ya mwisho nikienda hapo mjibu, Wakati Yesu alienda kwa sinagogi, alisema nini?
Haya, ndio. Ndio. Alisemaje? Haya, mpe huyu.
Hakuja kupanguza, hakuja kupunguza ama kuongeza.
Ehe.
But he come to fulfill.
Kabisa.
Sasa ukiniambia tu Sasa nijibie hapo.
Sasa Sasa kidogo tu usiende.
Kama ni pastor kweli. Lazima.
Mimi nataka nikusaidie ndugu yangu. Ili uelewe, sawa eh? Kidogo tu.
Nataka pia uelewe mimi nielewe kwa sababu mimi najua injili pia naye.
Sasa kidogo tu nauliza wewe, Yesu alibatizwa wapi? Yesu alibatizwa wapi?
Mto Yordani.
Mto Yordani. Na Yesu amesema tufuate njia za mtu akitaka kubatizwa lazima apelekwe kwenye maji mengi.
Njia zake. Sio mtoni, yeye alijua kubatizwa.
Ayampatie mic. Aya, na mtu wa maswali ya upuzi Biblia imekataa kama hutaki kuelewa. Hebu sasa mimi nauliza Biblia. Watu wanastahili wabatizwa wapi? Mwalimu wangu. Yohana 3:22.
Yohana 3:22.
Inasemaje?
Aka ndugu.
Wakristo wanastahili wapelekwe kwenye maji mengi. Sasa ukiona mtu mwenye anapelekwa kwenye maji kidogo, huyo si Mkristo. Soma inasemaje? 23 inasema baada ya haya
Baada ya haya Yesu na wanafunzi wake walikwenda mpaka nchi ya Uyahudi.
22 inasemaje?
22. Ndio niko.
23 Yohana naye alikuwa akibatiza huko Ainoni karibu na Salamu, kwa sababu huko kumbe watu wanaenda kunywa maji nini?
23. Yohana naye alikuwa akibatiza huko Ainoni karibu na Salamu, kwa sababu huko kulikuwa na maji tele tele, sio maji ya bakuli, mfereji.
Si maji ya baku, si maji ya fere. Watu wanaenda kwenye maji mengi. Wanapoenda kwenye maji mengi wanazikwa ndani ya maji kidogo tu. Warumi 6:3.
Ngoja tumalizie, kuna swali
Warumi 6:3 alafu swali.
na kuheshimu sana.
Sasa Wakatoliki waliondoa maneno ndani ya Biblia.
6:10
Kuna baadhi ya maneno walitoa. Na hapa natoa ushahidi, hata mimi nilikuwa Mkatoliki na natoa ushahidi. Kuna hapa vitabu, soma inasemaje?
inasema hivi: basi tulizikwa pamoja naye kwa njia ya ubatizo katika mauti yake.
Inasemaje? Basi kumbe watu wanastahili kuzikwa ndani ya nini?
Ndani ya ubatizo,
Ndani ya ubatizo. Watu wanazikwa, si kunyunyuziwa.
sio kunyunyiziwa
Watu wanazikwa ndani ya maji.
maji,
Ukiona mtu mwenye hajazikwa ndani ya maji, si mwanafunzi wa nani?
sio mwanafunzi wa Yesu.
Wanafunzi wote wa Yesu wanajifundisha kwa Yesu. Ampatie mzee swali, mpatie mzee microphone. Habari yako mzee?
Salama sana.
Mimi naitwa Dan Kembo, wewe unaitwaje baba?
Mimi naitwa William Babi.
Karibu sana kwenye mkutano wa Injili.
Ninasema hivi, neno la Mungu si la kupingania, lakini kwenye kituko sisi wote ni watu ya Mungu.
Wewe unasemaje baba yangu? Kabisa. Kabisa.
Wewe vile unavyoongea unafuata Biblia, na kama mdomo wako bila Biblia, mtu anaweza sema unatanganyia.
Ndio. Ndio.
Kwa hivyo ukweli ni Biblia tunafuata vile unavyosema.
Kabisa. Hiyo ndio Mungu anataka.
Swali yangu ni hivyo tu, asanteni.
Asante. Chenye Mungu anataka ni sisi tufuate Biblia. Chenye Biblia inasema usikatae. Kwa kwanza huyu jamaa amekuja kwa swali tena, msimpatie microphone kwa sababu hana swali ya hoja. Sisi tunataka mtu mwenye anauliza swali aelewe. Kama hajaelewa anaondoka tu kama hajaelewa. Habari yako ndugu yangu? Mimi naitwa Dan Kembo, wewe unaitwaje?
Naitwa Alex Wekesa.
Alex Wekesa, karibu sana kwenye mkutano wetu. Mada yetu leo tunazungumzia ubatizo upi ni wa kweli. Sasa imani ni nyingi. Kuna wale ambao wanaitwa WSDA. Hata mimi ni WSDA. Sisi wa SDA tunapeleka watu mtoni kwenye maji mengi kwa sababu tumesoma Biblia. Na kuna wale ambao wanaitwa Wakatoliki.
Ndio.
Wanapeleka ukiwa mmoja wao, hao wananyunyizia watu maji kwa kichwa.
Nikiwa mmoja. Yeah.
Na kuna wenye wanaitwa jeshi la wokovu.
Yeah.
Hao wanabatiza watu nyuma ya bendera.
Ndio.
Na Mungu anasema njia yetu ni moja.
Yeah.
Ili tufike mbinguni lazima tupite kwenye njia moja.
Njia moja.
Lazima tupatane hapa duniani.
Ndio.
Na ili chenye itatupatanisha ili tupite kwenye njia hiyo ni lazima tukubali Mungu asema ndani ya Biblia. Si ni kweli eh?
Ndivyo.
Sasa tunataka tuulize Mungu ndani ya Biblia ili muSDA na ili Mkatoliki na mjeshi la wokovu wapite njia moja.
Yeah. Yeah. Ndio. Ndio. Yeah.
Si lazima wakubali Biblia.
Lazima.
Ukiona mwenye amekataa Biblia, huyo si wa nani?
Si wa Kristo.
Si wa Kristo, si ndio eh?
Yeah.
Sasa uko na swali gani?
Sasa swali langu, ubatizo na ufufuko na kifo cha Kristo hivi ni kitu kimoja?
Ndio. Kitu kimoja.
Mimi naona ni kitu kimoja.
Wewe unaona kitu kimoja?
Kwa sababu ubatizo ukianza,
Eh. Ehe.
baada ya ubatizo tukakuja tukapata kifo. Baada ya kifo ndio tukapata ufufuko wa Yesu Kristo.
Ehe.
Sasa mimi nimekuja kutetea imani takatifu Katoliki kusema ya kwamba sasa mimi mada ya leo inazungumzia ubatizo.
Ndio. Eh. Ubatizo si kifo cha Yesu.
Sawa.
Ndio.
Lakini nikirudi nyuma wakati kwa mahubiri, sijui kama nimepata vyema,
Yeah.
kuna swali inanisumbua kusema wale ambao hawajabatizwa kwa maji mengi
Ndio.
au
Si mimi nimesema, hebu mpe huyu nikuoneshe. Yohana 3:5. 3:5 Yohana. Si mimi nimesema, mimi Mimi kwanza ninaomba msikilize kwa makini. Hakuna kitu ambacho mimi nitasema chenye Biblia isemi. Hebu mpatie Yohana 3:5. 3:5 Yohana inasemaje?
Yohana 3:5 inasema hivi.
Inasemaje?
Yesu akajibu,
Sasa Yesu ndiye anajibu, si mimi.
amini amini nakuambia, mtu asipozaliwa kwa maji
Amini amini nakuambia, mtu asipozaliwa kwa maji na Roho
na Roho hawezi kuingia ufalme wa mbinguni.
ayampe. Mimi nimesema ama Yesu?
Lakini hayo maji hayajaelezewa ni maji ya jug ama maji mengi.
Kidogo tu. Kidogo tu. Sasa tuulize Biblia, hiyo maji ni gani? Maji ya jug ama maji mengi? Yohana 3:23. Tunauliza tu Mungu. Mungu mwenyewe ajibu.
Yohana 3:23.
Maji ya jug.
Yohana naye alikuwa akibatiza huko Ainoni karibu na Salemu, kwa sababu huko
Yohana naye alikuwa akibatiza huko Ainoni karibu na Salamu, kwa sababu watu penye wanabatiziwa ati kulikuwa na maji, si maji ya glass.
kulikuwa na maji tele tele. Hapana.
Ayampatie. Kumbe watu wanabatizwa kwenye maji nini?
Palikuwa na maji tele.
Na watu walikuwa naenda ili wafanyaje?
Na kule
Kidogo tu kulingana tu na Biblia, ndugu yangu. Mimi nauliza kulingana, usipinge Biblia.
Spingi.
Sasa watu wameenda kwenye maji tele, si ndio eh?
Yeah.
Na wewe uliuliza wanabatizwa kwenye jaa kama maji tele. Biblia imesema maji.
Maji tele.
Na nyinyi Wakatoliki mnastahili kubatizwa kwenye
Maji tele pia.
maji tele. Sasa hiyo maji tele ni ya kunyunyuzia ama ya kuzikwa?
Ubatizo, mimi ningependa kuuliza, ubatizo ni lazima ubatizo kwa maji mengi?
Ndio. Si Biblia imesema?
Aya, tukifika hapo, mbona Wakatoliki wakibeba msalaba huwa inasemwa ya kwamba wanaabudu sanamu, na ili hali Wakatoliki nao wanafuata kile Kristu alifanya?
Ndio. Sasa hiyo msalaba yenye Wakatoliki wanabeba si mbao, hiyo yenye wanabeba ni mbao. Lakini yenye Yesu anazungumzia si mbao. Sasa nikuoneshe yenye Yesu anazungumzia si mbao, hapana.
Si mbao. Na ile alibeba akienda Golgotha ilikuwa
Hiyo ilikuwa ya laana. Sisi hatubebi msalaba wa laana wa mbao. Yesu alibeba ili aende asulubiwe nayo. Sasa wewe unabeba uende usulubiwe na nani? Sasa Yesu anapozungumzia msalaba,
fanya ukumbusho. Sisi kama Wakatoliki tunafanya ukumbusho jinsi nyinyi mnafanya ukumbusho wa ubatizo kwa maji mengi.
ndio aya, mpatie huyu. Aya, tunauliza Yesu, tunauliza Yesu, neno msalaba maana yake ni mbao ama ni nini? Wakorintho wa kwanza 1:18. Alafu turudi kwenye mada. Sasa nyinyi mnabeba mbao. Mbao Yesu kwa kwanza, hebu soma andiko inasemaje?
Wakorintho wa kwanza,
Wakorintho wa kwanza 1:18 inasemaje?
kwa sababu neno la msalaba
Kwa sababu neno la msalaba
kwa wanaopotea ni upuzi,
kwa wanaopotea ni upuzi,
bali kwetu sisi tunaookolewa
bali kwetu sisi tunaokolewa.
ni nguvu ya Mungu.
Kumbe msalaba ni nguvu ya nani?
Nguvu ya Mungu si mbao.
Si mbao, si mbao. Ndio unaona hakuna mwanafunzi wa Yesu mwenye alibeba mbao. Kama iko utoe leo.
Hakuna, lakini Kristo mwenyewe alibeba.
Sasa na mbona nyinyi mnabeba?
Sisi tunafuata jinsi nyinyi mnafuata kwa maji mengi, kwa sababu Kristu alibatizwa kwa maji mengi kule Galilaya.
Aya, rudio katekisimu, rudio katekisimu. Nyinyi Wakatoliki hamfuati Yesu kwa maneno ya ubatizo. Wakatoliki wanasemaje? Soma inasemaje?
Kitabu cha Katekisimu ya maswali na majibu inatokana na Kanisa Katoliki, ukurasa wa 69 inasema hivi: unampataje moto?
Inasemaje? Ndio. Inasemaje? Hao ni mabadri wanasema, unampatizaje mtu?
Unampatiza moto kwa kumwagia maji kichwani huku ukisema, taja jina la, na wapatiza kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu.
Unampatiza mtu kwa kumwagia maji? Ukisemaje? Ehe. Ehe. Lakini Biblia imesema ubatizo ni wa kuzamishwa ndani ya nini?
Kuzamishwa ndani ya maji,
Nao wanasema ubatizo ni unamwagia wapi nini?
namwagia maji kwa kichwa.
Si unaona hivyo tu. Sasa sisi tumekataa hiyo. Tumekataa hiyo. Sasa tuingie. Sasa Mungu amesema hivi, lazima tubatizwe kwenye maji mengi. Ili watu waweze kupata uzima, lazima wabatizwe kwenye maji mengi. Wakatoliki wakakuja wakatoa, wakawalazimisha watu kunyunyuzia watu maji kwa kichwa. Lakini Biblia haijasema. Chenye kingine walifanya ni hii. Maana Biblia inasema usiongeze. Kingine ambacho walifanya ni hii. Unisomee katekisimu ukurasa wa 32. 31 inasemaje?
31 inasema hivi, acha nisome.
Inasemaje?
Inasema hivi: tunampenda sana Maria kwa sababu ni mama yake.
Ndio. Tunampenda sana Maria. Sasa sikia, si mimi nimesema hicho.
Tunampenda sana Maria kwa sababu ni mama yake Yesu, na pia kwa sababu yeye ni mama yetu huko juu mbinguni.
Tunapenda sana Maria kwa sababu ni mama yake Yesu, na pia kwa sababu ni mama yetu huko juu mbinguni.
Kuweka picha ya Maria, Bikira Maria karibu na kitanda chako
Atikuchukua picha ya Bikira Maria na kuweka karibu na kitanda chako.
kutakukumbusha umuombe kila unapokwenda kulala na uamkapo.
Hiyo ni kitabu gani imesema?
Ni catechism.
Ati uchukue picha ya Maria Uweke kwenye kitanda, karibu na kitanda, ili unapoamka asubuhi ikukumbushe umuombe. Lakini Biblia nayo inakataa. Biblia inasema Warumi 8:24, mwenye anastahili kutuombea si Mariamu, mwenye anastahili kutuombea ni Yesu. Sasa wakati hiyo inasemaje?
Inasema hivi. 8:20 na ngapi?
24 inasemaje?
Inasema kwa maana tuliokolewa kwa taraja, lakini kile kilichotarajiwa kikionekana, samahani ni 34.
Kwa maana tumeokolewa kwa faraja. Inasemaje? 34 inasemaje?
Ni nani atakayetuhukumia adhabu?
Ni nani atakayetuhukumia adhabu?
Kristo Yesu ndiye aliyekufa,
Kristo Yesu ndiye aliyekufa.
naam, na zaidi ya hayo amefufuka katika wafu, naye yuko mkono wa kuume wa Mungu, tena ndiye anayetuombea.
Namna zaidi hayo amefufuka katika wafu. Ndiye ayampatie microphone. Ndugu yangu, umesikia chenye Biblia imesema? Nani anatuombea? Sunaona usikii. Mwenye anatuombea ni nani? Nani anatuombea ndani ya Biblia? Wewe nakuuliza swali wewe. Microphone yako. Nani anatuombea?
Yesu Kristo.
Yesu Kristo ndiye anatuombea. Alibatizwa kwa maji ya bakuli ama kwa maji mengi?
Alibatizwa ubatizo kwa maji.
Kwa maji mengi? Kwa maji. Si Biblia imesema maji mengi. Na wewe unastahili ubatizwe kwa maji gani?
Lakini
Kidogo tu. Wewe kama unafuata Yesu, unastahili ubatizwe kwenye maji gani?
kulingana na imani,
Kulingana na Biblia, wachana na imani. Kulingana na Biblia, unastahili ubatizo wapi?
bora maji.
Bora maji. Kuna andiko ndani ya Biblia inasema bora maji.
Lakini ni maji mengi, ikielezewa maji mengi yako.
Aya, mpatie. Sasa kama ni bora maji, hiyo Biblia haisemi. Mwalimu wangu, hebu chukua microphone, alafu mtumishi, wapi mtumishi? Njoo. Ingia kwenye uwanja kwa sababu masaa yangu imeisha. Ninaona hawa wanapinga.
Haya, kabla hatujatoka katika hilo swali la ubatizo, ndugu yangu, kwanza ningependa uweze kufahamu nini maana ya ubatizo. Ningependa usikize ndugu yangu. Nini maana ya ubatizo? Ubatizo maana yake ni uzamishwe ndani ya maji mengi. Nini maana ya irrigation? Irrigation maana yake ni unyunyuzie maji. Sasa swali, wewe unafanyiwa ubatizo ama unafanyiwa irrigation? Tukiendelea, mimi ningependa tu tuelewane. Tuelewane tu. Naomba tuelewane wasikilizaji. Kuna tofauti mbili hapa. Kuna neno ubatizo na kuna neno kunyunyuziwa maji. Ningependa tujue maana ya neno ubatizo. Ubatizo, maana ya neno ubatizo. Sawa.
Ningependa nieleze maana ya ubatizo na kunyunyuziwa maji. Kunyunyuziwa maji ni kutafuta baraka ambayo huwa maji inanyunyizwa kwa watu wote.
Kunyunyuziwa maji. Kwa hivyo mmea unaponyunyuziwa maji umetafuta baraka.
1 2 1 2 1 2 1 2.
Okay. Kunyunyuziwa maji ni maji ambayo hayo hayahusikani na ubatizo, kwa sababu hiyo ni baadhi ya baraka ambayo madhehebu mengine kama Katoliki huwa yanabarikiwa na yananyunyuziwa watu wote, huwa wa dhehebu la Katoliki ama si la Katoliki. Lakini ubatizo unahusisha mtu mmoja katika imani, kuwekewa wakfu.
Ndugu yangu, utakapopata jibu la swali langu, naomba urudie katika uwanja tena.
Asante sana, lakini kanisa ikue, tusiingilie imani ingine.
Unafundisha makosa ya imani, si kuingilia imani ya watu.
Sawa.
Tunataka wote twende mbinguni.
1 2.